Na mjadala kuhusu agizo la Rais Uhuru Kenyatta kutaka mali ya maafisa na viongozi wa serikali kuchunguzwa unazidi kushika kasi, huku spika wa bunge la Senate Ken Lusaka na seneta wa kaunti ya Siaya James Orengo wakiunga mkono agizo hilo, wakilitaja kuwa hatua muhimu katika kutokomeza ufisadi nchini. Wakizungumza mjini Busia, wamewazomea wanasiasa ambao wanatilia shaka agizo hilo kwa madai kwamba halina misingi ya kisheria na kufafanua kwamba katiba inawataka wafanyikazi wote wa umma kutangaza mali yao.
And we support the president vile amesema lifestyle audit, wacha watu waangaliwe. Hey, if you are employed one year ago and you own an Airbus or you own a supermarket, helicopter, kwani wewe tueleze ile miujiza umetumia, sisi tumie pia tukue pale. If not, you must account for what you have. It's because we must bring this country back to its senses. We must look, check where the rains began to beat us.
People in Kenya are beginning to say that, you know, what Uhuru and Raila agreed, and therefore people are being arrested and prosecuted, that there is no law for lifestyle audit. There's a law in Kenya today which requires the commission, the Anti-Corruption Commission, they can, in appropriate cases, demand of you to explain your assets. Lakini that law is there and it's not being applied effectively. Na zile wizi ambayo inaendelea Kenya, kama ingekuwa imewekwa kwa budget to give to the women, to empower women, Kenya would be a greater nation than you can ever think.